Amsha Popo na Jack TV. Ebana, karibu katika channel ya Amsha Popo na Jack TV kwa mara nyingine tena, ambayo inakushushia vipindi mbalimbali kila siku na muda wowote. Tafadhali subscribe, like, pia comment na usahau kugonga alama ya kengele katika video yako ili uweze kupokea habari kemkem zinazoletwa na channel ya Jack TV. Ebana, leo nimekutana na mtaalamu wa mambo mbalimbali juu ya matunda asilia yanayolimwa katika nchi ya Tanzania, mipaka yote ya nchi ya Tanzania. Ebana, mtaalamu huyu ameniambia kwamba matunda ya kawaida ambayo yanalimwa katika ardhi za Tanzania ni bora zaidi, matunda ambayo yanaleta nguvu ndani ya mwili wa binadamu, pia yanaongeza kinga ya afya ya mwili wa binadamu. Ebana, nimejifunza mengi kutoka kwa mtaalamu wa tiba lishe ambaye anakufahamisha mambo mengi juu ya afya ya mwili wako kupitia matunda ambayo yanalimwa na watu mbalimbali bila kujua faida yake. Kwanza kabisa, matunda yanaondoa mafua, vikohozi na vitu mbalimbali ambayo inapatikana ndani ya mwili wa binadamu.
Matunda haya yanaweza kusaidia kuondoa vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya mwili wa binadamu, lakini pia haya matunda yanaweza kubariki kinga ya mwili wa binadamu.
Ebana, ni kuache ujionee mwenyewe, lakini usisahau kudondosha comment zako chini ya video yako tafadhali, na subscribe, like na comment.
Ndugu mwandishi wa habari, na leo nimeona niwaletee hivi vitu kwamba vinatibu magonjwa, vikohozi, na kama kinga yako haiko vizuri itakusaidia pale unapochukua juisi ya matunda haya, itakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia unakuwa na maji yako pembeni ambayo utakwenda kuchanganya katika hayo matunda na kusaidia kwa asilimia kubwa sana kabisa na kufanya mwili wako kukaa katika hali ambayo ni nzuri. Hapo ndo unafanya mchanganyiko, ni kwamba ni matunda ya hivi tofauti na yale ya kawaida. Ni matunda mazuri sana ambayo